Watu wa Mungu, siku ya leo ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo zaidi ya miaka 2022 iliyopita. Ni siku muhimu sana katika imani yetu ya Kikristo na kanisa la Mungu. Ni siku ambayo imani yetu ya Kikristo inapata nguvu na upekee. Tunafahamu kabisa katika Injili zote zimeeleza habari ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na ni bayana kabisa, ukifuatilia katika vitabu vyote vya Injili utagundua kabisa Yesu Kristo hakuwa mtu wa kawaida, bali alikuwa ni Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, ukisoma kuanzia ile sura ya 2 mstari wa kwanza na ule mstari wa 8 utakutana na habari ya wachungaji waliokuwa wamekaa makondeni kulinda kundi la mifugo, kwani ilikuwa ni zamu yao, tena wakati wa usiku. Hawa walikuwa ni watu ambao wamedharauliwa, watu ambao wanaonekana hawafai, sio wa maana, na pengine hata mialiko mbalimbali hawakupatwa kualikwa, sababu hata leo hii tunaalikana kutokana na tunavyoelewana na kujuana, kutokana na status ya mtu. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo lilidharauliwa, lilionekana kuwa halifai, na tunaona malaika wa Bwana anawatokea, nao wanaingiwa na hofu, kama ambavyo katika zama zetu wapo watu wengi wana hofu, wapo watu wengi wana mashaka, wapo watu wengi wana wasiwasi, wapo watu wengi yani maisha yao hayana furaha. Kila kukicha anaona ni afadhali ya jana. Wapo watu wana hofu ya kifo, kwa sababu tukaambiwa na daktari una ugonjwa fulani na ugonjwa hauna dawa. Kwa hiyo kila akikaa unakuja wimbo namba 154, ninataka kuingia, yaani nyimbo zile za misiba misiba tu ndizo zinazomwijia. Haoni fursa kwamba yuko Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, kwamba yuko Mungu anayeweza kubadilisha hata majibu ya daktari. Watu wengi wamejawa na hofu. Kila maofisini watu wamejawa na hofu. Ni wasomi kweli, lakini wana hofu na mashaka. Watu wamejaa na hofu ya uchawi. Akimwona bundi anapita kwenye nyumba akisema Mungu wangu, anatetemeka. Na huyu anasoma Biblia anatetemeka kabisa, yani amejawa na hofu. Wapo wamejaa na hofu ya kufilisika katika maisha yao. Wapendwa, hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya katika maisha yetu, na hofu inaweza kufanya ufe kabla ya wakati wako. Mfano mzuri, wakati wa COVID-19 ile ya kwanza, nilisema siku fulani hapa na leo niseme tu tena, wapo watu wengi walikufa kwa sababu ya hofu. Akiona anakuwa Mungu wangu, akapima hivi temperature na Mungu wangu, nimekwisha hapa. Anaanza kujinyanyapaa, pressure inapanda, amekata moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi ile ya COVID nilishuhudia siku moja, na jana kilio jumuiya fulani, nilikwenda pale Aga Khan. Kipindi nilikwenda Aga Khan kipindi cha COVID, swali la kwanza, hivi karibuni nilikwenda nje ya nchi? Tukumbuka maswali jamaa tu wa medical wanatuuliza hospitali, eh? Nasema hapana. Na ndugu kama sasa kwenda Marekani? Hapana. Fika pale kabla ya kumuona nani, unaweka kale kasemo skana kale. Na yule mhudumu akusogelea, anawekwa mbali, kwa sababu anawekwa mbali, yeye anachukua tahadhari, alikuwa anaogopa ogopa. Akipiga titi titi titi, akasema Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda pale Aga Khan. Nifika pale nje ya kuingia ndani. Nikaweka kale ka bastola kale ka kupima temperature. Kameweka nikasema Mungu wangu wewe.
Hofu ikaja ndani mwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule jamaa akasema, labda kaa hapo, maana alikuwa na pikipiki, maybe helmet imesababisha joto, hebu kaa kidogo kwenye benchi hilo. Nikakaa kidogo tena, akaniambia hebu njoo tena. Hapo ananiweka nisogelee kwa mbali tu hivi, kwa arudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwangu sauti inanijia, Mungu wangu we, karantini maili 5 inanihusu sasa. Na napiga picha karantini maili 5, napiga picha miradi yangu. Pale nilikuwa na manguruwe karibuni 40. Napiga sasa, mama Shama hawezi kutafuta mapumba ya nguruwe. Mama Shama hawezi kulisha mambwa na vitu mbalimbali. Ikaanza kuja picha nyingi sana, hofu ikajaa. Akaniambia hebu pumzika kidogo. Akaniita tena, hebu njoo tena. Akapiga tena. Nikamwambia please ingia chumba ile pale. Nikiingia pale akakaa kama kwenda pale. Kwa chumba ipo mkono wa kulia hivi. Nimekaa kama dakika 2. Leo niambia unaenda maili 5 karantini siku 30 au mwezi au kule usoke kule. Leo niambia usiogope wewe, acha ujinga. Inalo litapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa pale kwenye kile chumba, kwa dirisha kumbe kapazia ka blue kapo wazi hivi. Nikaona ambulance imefika, nikasema my God. Kipimo cha imani. Nikaona ambulance, kama maskini ambulance ina ratiba zake tu maskini, hata sihusiki. Lakini sasa na connect matukio. Kaala kamelia. Nimeambiwa kaa ndani na mlango umefungwa. Sikujua miaka ya kumfungua, sasa nimekwisha. Basi baada ya pale kaja kachoma sindano, kapumzika dakika ngapi? Kaja tena kanipima temperature, kali kamtambo wa kulia, akasema oh hallelujah, glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ni mbaya kuliko kifo. Kwa hiyo wengi wanaishi katika mazingira ya hofu. Hawa wachungaji wanakutwa wakiwa na hofu. Malaika wa Bwana wanaambia msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, na hili neno usiogope limeandikwa mara 365 katika Biblia. Maana yake ni kwamba kila siku Mungu anakuambia usiogope. Regardless unakutana na nini, regardless unapitia magumu mangapi katika ndoa yako, katika utumishi wako, katika ofisi yako, katika biashara yako, kila siku naambiwa fear not, usiogope, maana Mungu wako ni mkuu, anafanya mambo ambayo hata mwanadamu yote hawezi kufanya.